Ulimwengu unapoadhimisha siku ya chakula duniani, maelfu ya Wakenya wanaendelea kukabwa na baa la njaa. Siku hii inaadhimishwa wakati kuna mjadala kuhusu usalama wa vyakula vya GMOs, athari zake za kiuchumi, athari zake kwa mazao, uwezo wa kudhibiti GMOs, ushiriki wa umma kuhusu GMOs miongoni mwa masuala mengine.
Do we have regulations in place?
Kulingana na wataalamu wa kibayoteki, GMO itakuwa mbinu mbadala itakayotumika kuzidisha na kuimarisha usalama na uwepo wa chakula cha kutosha kwenye maghala.
We as experts would want to clarify that GM technology is not a panacea, is not the only option available in sorting out our food security situation. It is a complementary technology to all the others that exist. We have had many other traditional methods, but we note that there is persistent hunger in the country, and therefore we would want that technology to complement the other ones in a bid to bring down the cost of living and to enhance food availability.
Aidha, muungano wa wataalamu hao umekanusha madai ya teknolojia hiyo kuleta madhara ya kiafya na kutoa hakikisho ya bidhaa hizo kuwa na vibandiko pindi tu zitakapokuwepo kwenye maduka.
There is no chemical. We don't express genes that create chemicals in the other crops. It's not existing. There's no such technology. In terms of regulations, yes, we do have regulation. And he said in his speech that we even have regulation in labeling. So you will have a choice. GMO, you won't walk into the shelves and get unlabeled GMO. And if you get, we will deal with again, the same as experts. Tell regulatory agencies you are not doing a good job, because people must be given choices.
Kando na hayo, pia serikali ipo katika mchakato wa kutatua suala la uhaba wa chakula kwa kuzingatia ruwaza ya mwaka wa 2030.
Kenya Kwanza is emphasizing more on food security, and one way of ensuring or one way of actually addressing that challenge of food insecurity is actually not relying on rain-fed agriculture, but depending more on irrigation. And when also you talk about irrigation, because it's expensive to build mega dams. The Kenya Kwanza manifesto stipulates for the development of small dams all over the country.
Wakati huo huo, Wakenya wanashauriwa kula vyakula vya kiasilia ili kupambana na maradhi yanayotokana na vyakula vya kisasa.
These problems, it's a lifestyle modification issue. We don't really necessarily need to sell you drugs to get off these problems. But if you wait too long and you become quite old, it becomes a problem. Because if you have arthritis, I can't tell you to exercise because it will harm your bones.
Baraza la mashirika yasiyo ya kiserikali, hata hivyo, limetoa wito kwa utafiti wa kisayansi kufanya zaidi kuhusu hali halisi ya kutumia mazao ya vyakula vya GMOs baada ya serikali kuondoa marufuku hayo. Bentura Kwamboka, K24, Nairobi.